Well, kama ambavyo nilikwambia awali kwamba zilikuwa ni stori za chini chini tu ambazo inasemekana alizizungumza mwigizaji Gabo kwamba anahitajika Kanumba mwingine kwenye filamu Tanzania, au wanabidi watengenezwe Kanumba wengine kwenye filamu Tanzania ili kuziba pengo la Steven Kanumba na kuokoa pia filamu. Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tulitaka kuthibitisha hilo, so tulichokifanya ni kwenda moja kwa moja kwa Gabo na kuzungumza naye juu ya tetesi kwamba ni kweli alitoa kauli hizo, na yeye anazungumza at the same time anajaribu anavyoweza kuliweka beef pembeni beef lake yeye pamoja na Gabo.
Kwa mtu kumnukuu vibaya kwenye kuzungumza maneno, Kiswahili unajua ni Kiswahili ambacho Waswahili wenginewe hawakijui Kiswahili chao. Unaweza ukamwambia mtu leo juisi inaitwa sharubati akaona kama unamwambia vitu vipya. Unaweza ukamwambia mtu leo chipsi inaitwa vibanzi akaona unaongea vitu vipya. Keyboard inaitwa baobonyi akaona kama unazungumza vitu vya ajabu. Lakini Kiswahili ndio Kiswahili hichi kinachotufanya sisi tusielewane kwenye muelewesho wowote wa mtu anayezungumza. Umenifahamu? Fulani ataendelea kuwa fulani kwa sababu tayari ana mashabiki wake. Mtu mwingine ataendelea kuwa hivyo alivyo kwa sababu pia ana ulimwengu wake. Haina maana eti yeye hawezi kuwa na nguvu na mamlaka eti kwa sababu aliwahi kuwa mtu fulani au kuna mtu fulani. Haina maana hiyo. Wote wanaitwa wanariadha, ingawaje kwenye wanariadha kuna namba 1 mpaka namba 10, lakini wale ni wanariadha. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo sijui tu nukuu za waandishi au sijui nukuu za watu na uelewa, na imekuwa bahati mbaya kubwa watu huwa wanakimbilia kwenye tatizo bila kujua linataka nini ili waende kulikabili ili waweze kutatua. Watu wengi sana wanapenda kupupukia mambo, lakini kwa mtu mwenye uelewa mkubwa, wise people, ni hodari sana wa kuzama kwenye jambo lililozungumzwa hasa na kuweza kufahamu kwa nini limezungumzwa au lilikuwa lina mnasaba gani, ilikuwa mada au ilikuwa mfano wa mada husika. Bora mpumbavu kuliko mwanazuoni mjinga, anajuzu kuwa mpumbavu. Kwa mimi sikuwahi kuzungumza hicho kitu, ila si mbaya na haigombwi kama wana industry kuwa na fikra zingine mbadala za kuweza kuandaa watu kwa ajili ya industry yao. Yeah.
Na sio kwa sababu ya kuficha pengo la Kanumba. Duma yeye amekutamka kwamba ni mtu kama umekosea kuzungumza hivyo, kwa sababu anajiamini yeye na alikuwa anaamini juu yako pia.
Mimi sijasema, umenifahamu? Mimi sijasema, labda mtu awe ameninukuu vibaya. Unajua hata habari nyingi huwa unaweza kuona kichwa cha habari na ndani ya habari vitu tofauti. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais akafungia vyombo vingi vya habari kwa sababu ya ujinga wa habari.
Bwana. Haya bwana, nitamfikishia taarifa hizi Duma, nimwambie kwamba wewe kuzungumza pengine wamekunukuu vibaya na yeye ameonekana amekujia juu kidogo, amekasirishwa na kauli yako. Nitamfikishia hizi habari. Nakutakia mwezi mtukufu uliojaa neema na tuumalize salama kidogo.
Amen.
Mimi niache niondoke. Wewe fanya subira hapa. Niombe dua tumako nifike salama. Kunjua roho.
Tatizo hilo wenzetu kiendaga mjini kuna tusahau, yaani ndio hicho. Halafu watoto wale, hicho mimi ndio kinachoniumiza kichwa hapa, ninafikiria.